Mambo vipi? Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Moja kwa moja bwana, unaongea na Fabian Kaptela, nipo Mtwara huku.
Fabian Kapelo, mzee wa Mtwara.
Mzee wa Mtwara bwana, tupo mzee wa Nangwanda.
Mzee wa Unyamani, hem tuambie kwanza wewe maandalizi ya timu yako unaionaje na kuna timu yoyote ambayo imefanya maandalizi ambayo yanakutisha?
Mimi ninavyoona kwa mtazamo wa maandalizi ya timu yangu nimeona wameendana na muda kutokana na muda wenyewe ulibana, lakini wamewahi kufika na wamefanya mazoezi na wale walichokiendea kimeonekana, sababu wamefanya mazoezi, wampata game moja ya kimataifa ile ya kufanya mazoezi mazuri. Haya, tukija kwa hawa jamaa zangu utopolo hawa, mimi hawa ninaona kwa wanahangaika sababu wameenda juzi tu na juzi hiyo hiyo siku ya tatu wanaanza wanageuza wanarudi.
Hiyo ni timu gani hiyo bwana Fabian?
Sasa mazoezi haya wanafanya juu kwenye ndege. Unajua hawa wanatafuta sababu. Hizi ndio sababu watakuja hapa, ligi linaanza, wanaanza kusema TFF inambeba Simba, kumbe tatizo maandalizi yao wenyewe wanajichanganya. Tunakuja kwa Azam. Azam amefanya maandalizi mazuri. Sasa kwanza ameangalia muda wenyewe, akaamua watu hawakimbizi hapa hapa Bongo Tamanzi, amewakimbiza, amewajaza upepo, anaenda kucheza game za kirafiki. Lakini huyu bwana huyu hata tumuelewi, mara South Africa, mara amegeuza Morocco. Twendeni, tutakuja kuona hapa.
Poa poa, shukrani sana Fabian Kapelo.
Haya.